Kwa ajili ya kufanya kazi pamoja na kuhakikisha kwamba jukumu hili la maadhimisho linafanyika au linafanikiwa. Kwa hiyo tutakuwa nao partners tofauti kama mnavyoona mezani, wengine wanaweza kutujoin baadaye, lakini tukiangalia kwa maana ya taasisi za kihabari tunao TF, tunaye mwenyekiti Mzee Makunga, tunao mpaka sasa hivi tunaye Darazia kutoka TMF, Tanzania Media Foundation au Wakfu wa Vyombo vya Habari Tanzania. Tunaye Stella Vuzo, yeye anatoka UNIC. UNIC ni taasisi ya kihabari ya Umoja wa Mataifa, na tutakuwa nao UTPC, Dada Jane Mihanja atatujoin, amesema yuko karibu. Tunao UNESCO, nao bado mwakilishi wao hajafika, lakini kwa maana ya uwepo wa Stella, UNESCO wanakuwa covered kwa sababu UNIC wanaunganisha taasisi zote za kihabari za Umoja wa Mataifa zilizoko Tanzania. Tunao supporters wengine ambao wanashirikiana na sisi katika maandalizi ya siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari duniani ambayo kitaifa itafanyika Mwanza. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana mjiunge pamoja nasi katika press conference asubuhi ya leo. Tupate maudhui ya siku yenyewe na tutasikia kutoka kwa mwenyekiti kwanza, na baadaye tutasikia kutoka kwa partners, na baada ya hapo tunaweza tukawa na maswali kama yatakuwepo, tutapata maswali, meza itarespond na tutakuwa tunahitimisha press conference yetu. Kwa mara nyingine nawashukuru sana kwa kujiunga nasi asubuhi ya leo. Kwa hiyo kwa nafasi hii bila kuchelewa, kwa sababu tuko on time, nimkaribishe kaimu mwenyekiti au mwenyekiti wa MISA Tanzania, dadangu Salome Kitomari. Salome Kitomari ni mwandishi wa habari na alichukua nafasi hii ya MISA ya mwenyekiti kutoka kwa Simon Berege. Simon Berege aliyekuwa mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa aliteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Msalala. Kwa hiyo baada ya uteuzi ule MISA alimteua.
Habari za asubuhi. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya tukio letu ambalo linakwenda kufanyika jijini Mwanza, na naomba nitoe taarifa kama ifuatavyo. Ndugu waandishi wa habari, wataalamu na wadau wa vyombo vya habari, mwaka huu kutakuwa na siku ya maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari duniani ambayo itafanyika Mwanza kwa mara ya pili. Siku ya uhuru wa vyombo vya habari ni tukio kubwa la mwaka la vyombo vya habari na la kitaifa, na litaadhimishwa jijini Mwanza kama nilivyosema awali, na litafanyika katika ukumbi wa hoteli ya Malaika Beach Resort siku ya tarehe 2 na tarehe 3 mwezi ujao, yaani mwezi wa 5. Wakati wa tukio hili tunakumbuka gharama inayolipwa na watu binafsi kwa kutoa habari zetu, na tunawashukuru watu ambao kwa wakati mwingine wanalipa gharama hiyo kwa uhuru wao na wakati mwingine kwa maisha yao ili kufanya sisi kuelimika na kufahamu ukweli. Siku ya uhuru wa vyombo vya habari inaadhimishwa kila mwaka duniani kote. Ilianzishwa na Umoja wa Mataifa kusherehekea kanuni za uhuru wa habari na kuwakumbuka wale waliokufa katika kujaribu kutumia kanuni hizo. Siku ya uhuru wa vyombo vya habari ni jukwaa linalotumiwa na wadau wa vyombo vya habari kuweka msukumo kwa mataifa kutunga sheria rafiki za vyombo vya habari ambazo zinahakikisha uhuru wa habari katika nchi husika. Katika tukio la Mwanza, mambo yafuatayo yatatekelezwa. Namba 1, kujadili kwa lengo la kufikia makubaliano ya kitaifa kuhusu kuanzishwa utaratibu wa usalama na ulinzi wa wanahabari na wafanyakazi wa vyombo vya habari kwa mitandao na nje ya mitandao. Pia kutetea sera na mfumo wa mageuzi ya kisheria kwa ajili ya vyombo vya habari na maendeleo endelevu.
Tatu, kushirikisha wadau wa habari, watendaji na umma wa jumuiya hasa vijana katika kuonyesha na kushughulikia masuala muhimu yanayohusiana na kuboresha mazingira ya uwazi na uwajibikaji. Ushirikiano wa pamoja kwa ajili ya maadhimisho ya kitaifa ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari Duniani una lengo la kuimarisha utekelezaji wa pamoja wa mfumo wa kisheria na udhibiti unaofaa, mahusiano katika utekelezaji kwa ajili ya kuongeza upatikanaji wa habari na umuhimu wa kujieleza na maono ya pamoja ya kufikia malengo mahususi na malengo endelevu SDGs. Wakati wa tukio hilo, wahanga wa ukiukwaji wa uhuru wa habari watatoa ushuhuda kuhusu changamoto walizokutana nazo wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni fikra yakinifu nyakati za changamoto, jukumu la vyombo vya habari katika kudumisha amani, usawa na jamii jumuishi. Ndugu waandishi wa habari, ripoti ya hali ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika iliyoandaliwa na Taasisi ya Vyombo vya Habari Kusini mwa Afrika, yani MISA, inayojulikana kama Kwa hiyo hii ni demokrasia, itazinduliwa pamoja na mfululizo wa taarifa za UNESCO ya sera ya vyombo vya habari vya kijamii. Zaidi ya washiriki 250 wa ndani na nje wamealikwa, na mgeni wetu rasmi atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Pia atakuwepo Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Michezo, Utamaduni na Wasanii, wakuu wa misheni za Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya nchini Tanzania. Waheshimiwa kadhaa kutoka serikalini watashiriki, wawakilishi wa mashirika ya kimataifa na balozi na wawakilishi wakuu wa nchi zao wamethibitisha kuhudhuria sherehe hizo. Ndugu waandishi wa habari, wengine ambao tunakwenda kushirikiana nao ni pamoja na waandishi wa habari wenyewe ambao ndio tukio letu wenyewe, wabunge, wakuu wa mashirika yasiyo ya kiserikali ya kitaifa, vyombo vya uandishi wa habari, wanachama wa vyama vya kijamii, waandishi wa habari wakongwe na wengineo. Tukio hili limeandaliwa kwa ushirikiano pamoja na wadau mbalimbali na naomba niwataje kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ni MISA tawi la Tanzania, UNESCO, Baraza la Habari Tanzania MCT, Taasisi ya Vyombo vya Habari Tanzania TMF, Muungano wa Vilabu vya Waandishi wa Habari Tanzania UTPC, Umoja wa Mataifa Ofisi ya Tanzania, Friedrich Ebert Stiftung FES, Ofisi ya Tanzania, Chama cha Wawakilishi wa Vyombo vya Habari Tanzania MOAT, Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF, Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA, Shirika la Habari la Interview, Chama cha Waandishi wa Habari Mkoa wa Mwanza na Mamlaka ya Udhibiti wa Mawasiliano Tanzania TCRA. Wengine ambao tumeshirikiana nao ni washirika wetu ni Ubalozi wa Marekani, Umoja wa Ulaya, Jamii Forums na Mwananchi Communications. Ndugu waandishi wa habari, nashukuru kwa kunisikiliza.
Kwa niaba ya mkurugenzi wangu Bwana Ernest Sungura, mkurugenzi wa Tanzania Media Foundation ama wakfu wa vyombo vya habari. Sisi tumeamua kuungana mkono na wenzetu kwa ajili ya kusherehekea na kuadhimisha siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari kwa sababu tunaamini kwamba uhuru wa vyombo vya habari ni kitu muhimu katika jamii, na huwezi kuwa na jamii ambayo ni endelevu bila kuwa na uhuru wa vyombo vya habari. Na tunashukuru sana kwamba katika wakati huu kwamba ni wakati mwafaka ukiangalia jinsi nchi yetu inavyokwenda, na kama ukiangalia swala muhimu litakalozingatiwa katika mwaka huu ambao nasema kwamba ni fikra yakinifu kwa wakati muhimu, jukumu la vyombo vya habari katika kuendeleza jamii zenye amani, haki ya jamii pamoja na jumuiya shirikishi. Sisi tunaamini kwamba ili tuweze kufanya kazi vizuri kama waandishi wa habari, wanahitaji kuwa na mazingira ambayo ni huru, ambayo mwandishi anaweza akafanya kazi kwa kuzingatia maadili ya uandishi wa habari bila kuingiliwa na mhariri wake. Na pia tunaamini kwamba ili kuweze kuwa na uhuru wa vyombo vya habari, ni lazima Kwamba wahariri waweze kuwa na fursa na waweze kuwa na nafasi na maamuzi katika habari wanazoziandika bila kuingiliwa na vyombo vya habari. Kwa hivyo sisi tunapokwenda kuadhimisha mwaka huu, tunajua kwamba tuko katika wakati mgumu sana, na tunaamini kwamba kikubwa ambacho tutakachokwenda kuongelea Mwanza ni kwamba ni jinsi gani mwandishi wa habari ama vyombo vya habari vinaweza vikafanya kazi katika changamoto za kijamii ambazo zipo katika serikali iliyopo, serikali iliyopo, na ni jinsi gani ambavyo waandishi wa habari wanaweza wakafanya kazi zao kwa kuzingatia taaluma yao bila kuangalia, bila kubanwa na mazingira ama kubanwa na mambo mengine ambayo yanawazunguka. Kwa hivyo tunawakaribisha nyote, njooni tuongee, tujadili. Asanteni.
Tumekuwa ni mmoja wapo wa washiriki wa hiyo kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Dhana kubwa ya uhuru wa vyombo vya habari, nafikiri mimi katika maisha yangu ya uandishi wa habari nimehudhuria vikao vingi sana vya kuadhimisha uhuru wa vyombo vya habari. Nakumbuka mwaka 2008 nilikuwa kwenye mkutano Afrika Kusini. Kulikuwa na mwandishi wa habari kutoka Gambia, akawa anaelezea jinsi wanavyopata shida ya kufanya kazi zao kule Gambia. Mimi wakati ule anazungumza, nikawa najisikia kama vile hayanihusu, yanamhusu yeye. Akawa anaelezea yule mwandishi chini ya utawala wa Yahya Jammeh ilibidi akimbie nchi yake aende akaishi Senegal kwa sababu ya jinsi uhuru wa vyombo vya habari ulivyokuwa unabanwa katika nchi yake. Kwa hiyo wakati ule mimi nikawa najiona kama vile sihusiki na dhana ya uhuru wa vyombo vya habari. Lakini katika matukio ya mwaka huu kuhusu vyombo vya habari ndo naona umuhimu wa kuadhimisha na kuitilia umuhimu sana siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Sasa waandishi wa habari kwa kawaida huwa tunakuwa na yale mambo yanayotugusa hatuyapi umuhimu sana. Sasa sisi Jukwaa la Wahariri tunawaomba waandishi wa habari kwamba ni wakati umefika sasa kuhakikisha kwamba tunawapa umuhimu mambo yanayotuhusu. Uandishi wetu wa habari, juzi jana tulikuwa na waandishi ambao walikuwa wamepata shida sana kwenye tukio hilo la Jumamosi iliyopita. Kuna mmoja alisema kwamba mbuyu ulikuwa kama mchicha. Mbuyu si ni mti ambao nilipana sana, lakini wakati unaota ulikuwa kama mchicha. Kwa hiyo ni vizuri tukayaangalia matatizo madogo yanayoanza kutokea katika jamii ya kwetu sasa hivi, ili yasije yakawa kama mbuyu. Tuyakate kwanza kabla hajafikia level ya mbuyu. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya TF tuichukulie siku yetu hii ya uhuru wa vyombo vya habari kama ni siku ya kupiga kelele, siku ya kureview utendaji wetu wa kazi, na siku ya kuhakikisha kwamba tunatumia nguvu zetu zote ili tupate huo uhuru wetu wa kufanya kazi ya uandishi wa habari. Kwa sababu leo ni siku tu ya kutoa, sio siku yangu, ni siku ya misa. Mimi nilikuwa nakuja kutoa salamu tu. Naona inatosha. Asanteni sana.